Kitambo sana madam.
Fresh tu za siku.
Ah, fresh kabisa. Ah, niko poa, naona huonekani sana hata mtaani.
Uko poa? Ah, si unanijua sasa hivi mimi mwenzako, mambo yangu si unayajua.
Fresh, lakini kuna mambo hapa naona kichwani kwangu hajakaa sawa kabisa.
Mambo gani tena je hayo?
Kuna watu wanaleta mishangazi. Sasa mimi mishangazi sio mambo yangu kabisa, ni wewe mwenyewe unajua mimi ni mzee wa totos.
Toto zipo kama kawaida.
Au vipi?
Eh, usiwaze kabisa.
Nifanya hivyo sasa. Au vipi?
Yaani hilo ni swala la kuongea tu. Chai sasampa tu baba.
Sasa sampa ipo, usiwaze. Wewe unanijua
Ipo eh? Fresh kama sasampa zipo, hamna shida. Toto zipo za kila aina.
au vipi?
Ukitaka Mwarabu, ukitaka Mchina, ukitaka Mwafrika.
Ah, wacha wewe.
Fresh tu, yani hapa ndo shafika, hapa ndo kwa Madam J kwenye ubora wangu, si unanijua?
Basi usiwaze. Mimi naenda katika harakati zangu huku, baadaye nitakucheki.
Eh. Aha. Sawa, hamna shida.
Au vipi?
Namba yako si ndo ile ile?
Yeah,
Basi sawa, nitakutumia SMS afu baadaye utanicall.
haina shida.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, umeshindaje?
Nimeshinda vizuri. Mama, mbona leo umechelewa sana?
Mwanangu, usafiri. Kuna shida ya usafiri leo huko barabarani, we acha.
Yaani ningejua kama hivyo ningesuka tu. Yaani nimetoka kule mbio mbio, nafika hapa sijakukuta. Nimeamua tu kuoga maji, nimeamua kusubiria hapa nje.
Mwanangu, kuna yani usafiri ni shida kweli kweli. Nimefika hapa, shukuru Mungu. Maana kuna bonge la foleni huko. Nimefanya kuungaunga usafiri, nimefika hapa mwanangu.
Pole.
Asante.
Ah, nimekumbuka. Afu mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Wewe tena.
Mama naye ushaanza utaki.
Sasa nimeanza mimi, nimechoka zangu bwana. Umepika nini kwanza huko ndani?
Nimepika vyakula vipo huko ndani. Huko kuna kitu nataka nikwambie, kwa hiyo utaki.
Ehe.
Mama, si unamjua mama yake Mariam?
Namjua.
Wale watoto wake si unawajua?
Wale micharuko nani asawajua hapa mtaani?
Ah, sasa mamdogo wake ana shughuli, yani mamdogo ya wale pale ana shughuli. Afu kashindwa kuwaambia. Hivi hiyo shughuli itapoa hatari. Na unavyojua wale watoto wanavyojua kunogesha shughuli. Wewe acha tu. Yaani hiyo siku ya shughuli kama akienda akinipitia mimi huyo naenda zangu.
Wewe tena. We mtoto, we mtoto koma. We mtoto koma, narudia mara tatu, we mtoto koma. Umenielewa? Nishakwambia mimi makundi na wale watoto sitaki kukuelewa. Yaani sitaki kuelewa. Umenielewa? Sitaki kabisa kusikia habari za kuhusu kwamba sijui naenda kwenye shughuli na wale watoto. Tena wale watoto sitaki kuwasikia hapa nyumbani kwangu. Sitaki kuwaona wala sitaki kuona sura zao hapa.
Na hao waliosoma wamefika wapi?
Au unanijibu hivyo? Wewe leta jeuri yako, utakuja kula jeuri yako hiyo hiyo. Hao watoto sitaki kuwasikia na wala sitaki kuwaona hapa nyumbani kwangu. Tabia zao sitaki kuzisikia. Umenielewa?
Mama nawe.
Ah, hem kanipakulie chakula kwa mimi njaa inaniuma.
Oh. Dunia nzito, dunia nzito, dunia nzito, dunia nzito, dunia nzito.
Mama huyo.
Machizi wangu ndo wanarudi.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo? Marahaba, ujambo?
Jambo.
Za mtokako?
Nzuri.
Ndo mnataka mniambie mlilala kwa mama yenu mdogo? Maana ndo mkaamua mlale kabisa huko huko.
Wewe mama hujajua tulotukuta huko. Tumeenda kwa mama mdogo, kasema ana jambo. Jambo lenyewe tuambie jambo gani, anatuzungusha. Tukatokea sisi tumemjibu vibaya akatufukuza. Kwa hiyo kutufukuza sisi tukaenda saluni.
Yaani yeye awafukuze tu hivi hivi kila rahisi, au kuna jambo mlimfanyia ndio maana akawafukuza? Hivi nyinyi mnavyotegemea yeye udugu wangu mimi awafukuze tu, nyinyi kawaita wenyewe. Afu leo nyinyi awafukuze. Kwa hilo neno unavyoniambia mimi litaniingia akilini? Au ndo mlitafuta njia kutoka kusema naenda kwa mama mdogo, afu kumbe mlikuwa hauna nia ya kwenda kwa mama yenu wa mdogo, si ndio hivyo? Na hizo nguo mmebadilisha wapi?
Mama.
Za rafiki yetu.
Mlivyotoka hapa mliniaga mnaenda wapi?
Tunaenda kwa mama mdogo.
Sasa huko kwa mama mdogo ndio huko kwa rafiki yenu kwa mama yenu mdogo? Au ndo mmekaa huku tumeshafika pale tukimwona boya yule tunamuelekeza kabisa. Bwana Sasa tulikuwa kwa rafiki yetu, mama tulikuwa kwa rafiki yetu. Kwa hiyo hata mimi nikikaa nalizika. Nyi watoto kwa nini mnanipa sifa mbaya mtaani wanangu? Eh? Kwa nini mnapenda kunipa sifa mbaya? Yaani napita mimi nionyeshwe mama yule anapita. Eh? Kwa matendo yenu nyie. Au mnataka nikakae wapi mimi?
Kwa mdogo tulienda, ila kufika pale akawa anajizungusha tu, iko kitu chenyewe hata hatuambii. Yeye tu anang'ang'ania tu na jambo langu na jambo langu, jambo gani aseme. Akatufukuza.
Mnajua mnaniuzi wanangu, mimi sio kama siwapendi, nawapenda sana watoto zangu, lakini kwa nini mnanifanyia hivyo? Eh? Basi mnilinde hata mara moja na mimi, mniweke istara yangu na mimi ionekanike. Kwa nini mnakuwa hivyo wanangu? Eh? Hivi mama yenu kaa nianze kukuwaza sasa hivi wanangu, sijui wanafanyaje, sijui inakuwaje. Kuna mambo mengi mtaani. Tumeelewana wanangu? Mimi nawapenda sana, sitaki tena yajirudia haya maswala, sawa?
Sawa.
Ah, naombeni muingie ndani.
Kweli naumia sana, haya nayoyaona ya ajabu. Matatizo, changamoto haziishi machozi. Kila siku tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga. Tunabaki kumuomba Maulana atuepushe na haya majanga. Oh, ah, dunia nzito, dunia nzito, oh, ah, dunia nzito, dunia.
Kwa kijana, mbona kwenye mafremu watu unalala ovyo, mwizi nini?
Ndio hivyo blaza, mimi nimetoka kijijini nimekuja kutafuta maisha hapa, lakini nisikia ukiwa huku mjini kuna maisha mazuri sana. Kwa hiyo nimekuja kutafuta kazi, nikipata kazi natumai maisha yangu yatakuwa vizuri, ila mimi sio mwizi blaza.
Wewe unataka kazi?
Mi kazi naitaka, maana nimezunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni sijapata kazi, ndio maana nikaamua kujilaza hapa nipumzike, ili kesho kukicha nipate kazi, kama nitapata kazi au nitaendelea kuhangaika hivyo hivyo, ila kweli ni kwamba kazi naihitaji. Kazi yoyote ikipatikana mimi naihitaji. Ndio blaza.
Okay. Beba kifurushi chako ulichokuwa nacho hapo nifuate. Sasa hivi changamka ninavyoongea na wewe. Sawa?
Sawa.
Yaani unaiona umuhimu sana mimi kunisalimia watoto wangu kuwafukuza usiku wa manane, kwa nini?
Hamna, sio hivyo dada. Watoto wako kama unavyojua ni micharuko wale. Kwa hiyo kuna mambo mengine wanaongea sio. Na wakumbuke kwamba mimi ni mama yao mdogo. Mimi sio dada yao wala mimi sio mdogo wao. Mimi ni kama mama. Sasa kwa nini wananijibu kama wanavyotaka wao? Hata mimi reaction ile japo niliwaambia, lakini iliniumiza kama mzazi.
Sasa ulichokasirika ndo wafukuze. Kwa hiyo wewe umewafukuza usiku. Wewe ulivyokasirika ulitegemea nini kuwafukuza?
Mimi sijawafukuza usiku dada yangu, nielewe.
Wala mfano ingekuwa mtoto wako, yani umemzaa wewe mwenyewe, ingekuwaje?
Kuzaa huko ni majaliwa au mnaninyanyasa kwa sababu sina mtoto?
Fukuza tangu juzi. Ila wamepitia kwa sababu usiku wamelala kwa nani? Kwa marafiki, kwa rafiki yao. Ndio usiku wa leo, jana kwa mchana leo ndo nimewaona.
Ni kweli, lakini kama unavyojua watoto wako kidogo, embo wao wastaarabu kwenye utu, wanatakiwa wajue mkubwa ni nani na mdogo ni nani.
Sio kama yani wewe ni mama yao, badala mimi ndo wewe.
Mdogo wewe kesho na ndio hivyo sasa, watoto wako ndio hivyo wanadharau. Kwa na jambo langu na jambo lenyewe ni hili hapa, maana ni kwa sababu tumekutana, haina haja tena. Mimi mwanangu ni amemaliza chuo, kwa hiyo huko chuoni kwao wanafanya sherehe ya graduation. Kwa hiyo na mimi ndio nilikuwa nataka nifanye nini, nifanyie shughuli. Si unajua tena nimetoa pesa zangu nyingi sana kwa watoto wa watu. Kwa hiyo na mimi ndio nilikuwa nataka nilipe fadhila zangu. Kama unavyojua udugu wako sijapoa wala nini, niko lele lele.
Sasa kwa nini usingewaambia kwa mashastiti kati unawajua wanao?
Hey, ndio maana nilitaka niwaambie, ndio maana
Wangefika tu ungeweza kupiga vigelegele, wangeshajua kama kuna shughuli. Sasa unaambiwa afu unabaki kufunga funga, ulikuwa unafunga funga ili iweje?
Ehe, ndio hivyo
Basi mimi nitaenda kukaa nao chini wanangu, nitawaambia naye atakuwa ameisha. Nani nishaongea naye ameisha kabisa. Kwa hiyo watakuwa hawana shida na kwenye shughuli watahudhuria. Kwa hiyo shughuli inakuwa lini?
basi sawa.
Vijana vipo?
Hiyo shughuli wewe si usiulize tu kijola, shoga yangu, una kijola nakwambia na wewe ndo mama wa mtu eh.
Wewe kama najiona vile. Mama mkuu.
Yaani fanya kama vile unaona hiyo siku ya shughuli. Una kijola mama, una kitambaa mama, Kuna Msomali wa mimi na wewe.
Nakwambia naleta na matarumbeta.
Kama nakuona dada yangu, ndo maana nilikuwa najua tu ndugu wangu hawezi kunitupa. So unajua tena mimi nimewachangia watoto wenzangu wengi.
Yaani hapo huu ndo wewe niache mie mtu na udugu wake.
Mambo yako lele lele. Yaani hatupoi kama unavyotujua. Sisi hatujapoa.
Basi
Lazima tuwe na mtaa huu trip hii. Nataka niwafunge mara hao mwanamke mwenyewe hazai, sijui nini analea watoto wake. Nataka nifunge mtaa udugu wangu. Shughuli zao. Lakini sasa mimi hii ya kwangu ndo nataka nifungie mtaa. Unajua kufunga mtaa wewe?
tunafunga mdogo wangu.
Ha.
Yaani usijali kwa hilo tu tunafunga.
Yaani huo mziki sio wa nchi hii.
Ila mimi mwenzio nilichukia mdogo wangu.
Sio tukolishe Dubai na basi samehe mdogo wako.
Sasa mwenzio nilichukia mimi mwenzako watoto waliporudi usiku afu wamelala huko nje huko. Lazima roho ikaniuma, afu unakuja kuniambia watoto wanalia pale. Mamako nani mdogo wako katufukuza, katuona si kama hatujui, sijui nini na nini, katutukana, sijui lelele. Mimi kama mama maumivu lazima niwe naye, na ndio huu mguu nilikuwa nakuja kwako. Na bahati nzuri tumekutana hapo njiani kama Mungu anavyotupenda.
Basi usijali. Basi usijali udugu wangu. Nakwambia.
Sasa haya poa, tutakuja, nitaenda kuambia wanao.
Baadaye. Na mimi mwenyewe nitakuja huko huko nyumbani nije nielewane na watoto wangu. Si unajua tena mimi ndo dada yako.
Ni kweli. Nitaenda kuongea nao, mambo yatakuwa mwelele mwelele. Sasa sijui turudi wote hivi. Maana nilikuwa ndo nakuja kwako.
Wewe nenda tu unapo. Sasa kama ni kurudi, mimi mwenyewe siendi tu tena nyumbani.
Kwa unaenda huko. Basi mimi ndo nirudi nyumbani kwangu.
Mimi naenda huku, nimetoka kwa shoga yangu kumwambia huku.
Basi mimi nirudi nyumbani kwangu. Haya poa, tukaachane hapo mbele.
Haya tu. Haya. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo kama unavyojua. Wewe inatakiwa ile wewe.
Odi. Odi.
Usikii mlango wa gongo huko?
Odi ndani. Karibu.
Marhaba.
Kaka, shikamoo.
Marhaba.
Wifi, mnaendeleaje hapa? Sio kama kulivyo tunaendelea vizuri. Kaka, unaendeleaje?
Marhaba.
Kaka, mama katutuma, amesema kwamba ana shida na wewe.
Mama yenu amemaliza na shida na mimi.
Unavyosema mama yetu kaka unakosea. Kumbuka yule mama katulea kwa upendo mkubwa sana. Kwa hiyo unaposema hivyo unakosea kaka. Yule ni mama yetu wote.
Mamangu. Mimi mamangu nishamzika miaka kadhaa iliyopita nyuma hapo. Yule mama yenu nyinyi ndio maana mnaishi naye. Sio mama yangu mimi.
Sawa kaka, hamna shida, lakini kitu kingine kaka, mimi tangu nimalize chuo nipo tu pale nyumbani. Mdogo wangu pia tangu amalize form 4 yupo tu nyumbani. Hatuna cha kufanya, tunaomba kaka tusaidie.
Mnaanza kunichanganya. Mnakuja na hoja mbili mbili. Mama ananiita. Msaada nataka msaidiwe. Sasa mimi nishike ipi sasa?
Kweli brother, tumekuja na mambo mawili. Jambo la kwanza, mama anakuita anataka kuongea na wewe. Jambo la pili, tumekuja kuambia wewe ndio msaada wetu, tusaidie. Sababu hali ya mama sasa hivi imekuwa ngumu. Uwezo wa kifedha hauko vizuri. Kwa hiyo ndio brother yetu tunakutegemea.
Wewe kwa mwili uliokuwa nao sio kujalia shida. Wewe sasa umeshakuwa kijana mkubwa. Unatakiwa ujitume sana kwa kwenye kutafuta fedha. Fedha, yani fedha. Unajua fedha? Jitume sana kutafuta fedha zako mwenyewe, usitegemee misaada. Na wewe pili, ushakuwa binti mkubwa wewe. Umesoma mpaka chuo. Jiongeze mwenyewe kujitafutia ajira. Sio unakuja kuja kwangu hapa, oh kaka, hivi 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 msaada. Msaada gani nitawasaidia nyinyi? Sami na Pili. Kama nyumba nimewachia ile pale na mama yenu nyinyi, kama mtaiuza mtajua wenyewe, Mtafanya nini mtajua wenyewe. Sitaki discussion na nyinyi. Kuhusu mama yenu kwenye kunihitaji mimi maongezi na mimi, mkamwambie Jackson kasema akipata muda atakuja kuonana na wewe. Sitaki masuala mengine ya kujadili na nyinyi hapa. Nachokiomba muinue mbadilika zenu na muweze kusepa.
Mdogo wangu
Mchukuzane muondoke. Mchukuzane muondoke, mnielewe?
tuondoke mdogo wangu.
Ah, faster.
Kweli. Haya, msalimie mama.
Yaani humu ndani tunaishi kama yani. Make haujawahi kunisikiliza hata siku moja. Tumekaa ndani ya ndoa miaka 3. Hatuna hata mtoto. Nilikwambia kuhusu swala la mtoto, mume wangu twende hospitali tujue tatizo liko wapi, hautaki kunielewa. Nilikwambia mume wangu twende hata kwa mganga tujue tatizo liko wapi, haunisikiliza wala hutaki hata kunielewa. Hivyo ni mwanaume wa design gani?
Velo velo. Sitaki discussion na wewe kipindi nikiwa naongea na watu wangu. Maongezi yangu mimi na watu ni sisi kama sisi, hauruhusiwi kuingilia. Umenielewa kwa hiyo?
Kwa hiyo mimi humu ndani unaishi na mimi kwa kunipelekesha, hautaki hata kunisikiliza. Ndugu zako amekuja, mimi kukushauri inaonekana mimi ni mtu mbaya, si ndio?
Kweli naumia sana, haya nayoyaona ya ajabu, matatizo changamoto haziishi machozi. Kila siku tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga, tunabaki kumwomba.
Udugu wangu, mimi hapa nimekuja niko hai hai, hata sikai. Mwenzio nina jambo langu.
Jambo gani tena shoga yangu?
Mwanangu kashamaliza chuo. Graduation mwezi wa 12. Ndio nimekuja kukupa taarifa, kuna sare, kijora, kitambaa na kuna madera ya Kisomali. Utachagua wewe. Kubwa kuliko vipi kuhusu watu wa mikopo?
Shoga yangu walivyonifanyia watu wa mikopo, Sitamani.
Nini tena?
Yaani wamekuja ofisini kwangu pale, wamenizalilisha. Hey.
Makubwa.
Nakwambia wananidai ofisini, eti wananiambia watanitaifisha biashara yangu.
Yaani kama wao watakutafisha, mimi ndo nadhani ndo watanisombea kila kitu, hata hadi nguo zangu za kuvaa. Mimi nilichofanya sasa, shoga yangu, kubwa kuliko, nimewa block kwa sababu na jambo langu. Nataka kwanza nimalize jambo langu, alafu hayo mambo yao ya mikopo yatafuata nyuma. Sasa hivi sitaki kaka kabisa, nataka nidili tu na swala la mwanangu.
Mimi ndo nishaazimia simu nakwambia.
Kama naona siku wakinifuma sijui itakuwaje. Mtoto wa marehemu.
Wewe dada dada, njoo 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 njoo. Njoo njoo njoo. Fanya haraka. Hausikii? Haraka haraka haraka. Kimbia basi.
Sasa hivi.
Salamu ya nini? Alafu nyinyi madada si mnatuchukuliaje? Yeah? Hivi nyinyi ni mara ngapi nimewaambia kwamba mlete hela tunatoka hivi?
Sikilizeni sasa, tutawapa pesa zenu. Sio kana kwamba hatujui kwamba tunadaiwa. Tunajua sana kwamba tunadaiwa, lakini kitu ni kimoja tu, kuna maandamano. Yaani ndio kitu kinachotushinda sisi kwenda barabarani kwenda kutafuta pesa. Kwani basi hata kidogo hata wastaarabu. Maisha hii sasa hivi magumu, pesa hakuna. Hiyo hela ya marejesho unatoa wapi?
Kivipi? Tumekupa shilingi ngapi? Wewe dada, tumekupa shilingi ngapi wewe?
Siku ya 5.
Kwa nini urudishe hela ya marejesho?
Baba, ni hali mbaya. Mimi si niliwaambia naomba ni hata mwezi mmoja.
Kipindi unakuja kukopa, mkataba ulikuwa unasemaje?
Nilete hela kila siku.
Haya, kwa nini ulete hela? Sasa sisi tulichofuata hapa ni pesa yetu tu. Na tumefika na bosi. Bosi anadhani sisi tunachukua hela tunaenda kuonga. Kumbe nyinyi ndio mnatusumbua sisi kila siku.
Sawa, tunajua kwamba tunadaiwa. Hata sisi kana kwamba sio hatujui kwamba tunadaiwa. Tunajua sana kwamba tunadaiwa. Lakini tunaomba tu mtuvumilie ndugu zetu.
Hivi nyinyi mna akili sawa sawa nyinyi? Mnajua mnachokifanya kwa wateja wenu? Nini ambacho mnafanya sasa hapa? Yaani mmekosa watu wote, nyumba zote kwa watu kuwakopesha, mmeona mmewakopesha hawa. Yaani mnakuja mnakopesha watu ambao hawaeleweki kabisa kama hivi. Nini sasa? Mnacheza na kazi, mnacheza na ofisi au sio? Au mnajua hela mimi nimezipata pataje hizo hela mpaka nyinyi mnafanya kazi kama hivi? Oa vijana kibao wanatafuta kazi mtaani hapo, unajua ila mimi nimeona nyinyi nimewaamini, niweke kwenye ofisi yangu. Tumeelewana? Sasa nyinyi mnaleta ujinga ujinga, oa sikilizeni. Mshanipandisha, yani mshanikera, yani mshaniuzi, sawa? Sasa mimi nawaambieje? Yaani nyinyi Jueni mnavyofanya nyinyi. Wamewagea hela hawajawapa, jueni mnazipata wapi hela, mje nazo ofisini. Mimi nasubiria ofisini. Sawa? Kama hivyo kazi mmeshindwa. Na hela zangu zote nizipate hizo hapo. Mimi naondoka.
Sasa sisi tunavyotoka hapa tunaenda kwa mjumbe. Tukisharudi hapa tunakuja kuchukua mali zenu zote.
Sikiliza kaka, sikiliza. Tusifikie huko jamani.
Hapa hakuna cha kusikiliza. Wewe mwanangu, tuondoke.
Jamani, jamani, ona. Jamani,
Tusikilize kidogo jamani.
Mama nani? Heka heka unaziona?
Yaani shoga yangu.
Jinsi zilivyokuwa hivi. Shoga yangu hapa sina hata tena pa kukaa. Pashachafuka tayari.
Tumeisha.
Yaani mimi ndo nawaza kabisa na hilo jambo langu ona, mimi naondoka, mimi hili deni nakuachia wewe. Mimi naama kabisa.
Hey, unaniacha deni mwenyewe?
Shoga yangu mimi siyawezi. Au mambo ya mikopo haka pambana nao mwenyewe.
Shoga yangu.
Baba Maulana atuepushe na haya majanga. Oh, ah, dunia nzito, dunia nzito, oh, ah, dunia nzito, dunia nzito, oh, dunia nzito,
Mke wangu Kipini. Vipi mke wangu? Sasa hiyo hali itaisha lini mke wangu? Kwa hiyo unashindwa kuniamini kabisa. Mimi sijafanya hilo jambo. Na kuhusu ile kondomu mwenyewe inanichanganya sana kichwani mwangu. Sijawahi kuichiti ndoa yangu hata siku moja Kipini, mke wangu. Toka nikuoe hata siku moja sijawahi kuichiti ndoa yangu. Sasa hiyo hali utaenda nao mpaka lini? Naomba unielewe basi mume wako. Naomba unielewe japo kidogo tu. Usinihukumu au kwa kuwa ni mtu alofumwa na ngozi ndo nyama kala yeye. Hata kama hivyo, jitahidi uchunguze kwanza, je, hiki kitu mume wangu kafanya? Usinihukumu tu hivi afu tambua kuna maradhi unafanya.
Zito, keep quiet. Ashumu ni mimi. Tukio ulilofanya wewe. Ashumu umefungua mkoba wangu ndio umeikuta. Ashumu.
Mke wangu Kipini, sikiliza basi. Yaani umeona hata kama ingiwa kwangu mimi, umeelewa, au wewe imekutokea, lakini usimhukumu mtu, basi chunguza kidogo ujue kama hiki mume kafanya jambo au hajafanya. Lakini unavyoenda kunifanyia wewe hivi na haya kila siku utasababisha vitu vingi, hata maradhi hujaupata, sababu ubongo wako unauchanganya, unakuwa na mawazo sana.
Ulitaka nifanye kitu kipi leo? Mimi ninakupenda. Niligombana na familia yangu kuchagua wewe kukuweka kipaumbele. Leo haya ndo malipo yangu, si ndio hivyo? Umeona haitoshi ujinga kufanya nje, ukaamua uchukue uweke humu ndani, mimi mfanyakazi wako nione, mimi chizi nione. Asante Zito, nimeiona.
Basi mke wangu, naomba unisamehe, lakini naomba unisamehe, nisamehe.
Zito, mimi sio mtoto mdogo. Unatoka ndani asubuhi, unaenda ofisini, unarudi ndani. Kwa kitu umepata wapi? Sekretari wako ndio amekuwekea kwenye mfuko.
Sijui yani.
Zito, sikupendi, sikutaki na kuchukia.
dunia nzito, oh, ah. Kweli naumia sana, haya nayoyaona ya ajabu, matatizo changamoto haziishi machozi. Kila siku tunabaki kumwomba Maulana atuepushe na haya majanga. Tunabaki kumuomba Maulana atuepushe na